Kwa sababu kumekuwa kuna vitu vingi sana. Nimeona washindi wa majiko ya gesi wakipatikana huko, lakini pia sio tu Samatta Cup ambayo inahusisha michezo, lakini pia inatunza afya za watu, inaelimisha na inaburudisha. Wana Mbagala Zakhem kiukweli wamepata bahati. Unajua Dar es Salaam hapa Cheo na Chisano na Upete, kanda ya Mbagala Zakhem inakuwa na bahati nyingi sana. Ni kanda fulani hivi ambayo ina
Zakhem karibu kila kitu huwa kinaanzia pale.
Kinaanzia pale.
Muziki, mpira,
Sure. Yeah. Wana bahati kweli kweli.
Most decorated star wa nchi anatoka Mbagala.
Yuko pale. Yeah.
Haya, msanii kwanza, unajua Mbagala ni kama break ya Wamakonde wengi.
Oh.
Watu wa mikoa ya kanda ya kusini wanapotoka huko, break yao ya kwanza huwa ni Mbagala. Na ukienda pale unaweza ukazungumza Kimakonde mkaelewana tu. Watu wengi wa Mbagala ukifika pale wanaimba ne wala, unaona wanaitikia fresh tu hadi kutanda imba fresh tu.
Kwa hiyo sawa.
Na hadi yule jamaa hadi huyo Kome number 1 alianzia pale.
Hiyo inaweza ikawa inawapa advantage wana Mbagala.
Alianza kuuza maji Mbagala. Akajitafuta kimziki akajipata. Sasa hivi ndo anajiita Tembo, lakini ni Mbagala finest.
Sawa.
Mbagala finest.
Sawa. Mbagala imekuwa ikipata burudani nyingi na viashiria vya watu wengi ambao wamekuwa wanufaika wakubwa wa matamasha haya. Tamasha la Samatta Cup kwanza limeleta mchango gani mpaka sasa kwenye jamii, Chisano?
Ni mashindano ambayo mimi naamini yanawapa fursa vijana ambao imekuwa ngumu pengine mpaka sasa kufika kuonekana kwenye ligi kuu, lakini hata ligi daraja la kwanza. Kwa hivyo imesaidia sana sasa hivi vijana wengi kupata fursa ya kucheza mpira mtaani na wakaonekana. Pengine pale wanapocheza ndiko ambako anaweza akatokea mtu akamuona, akamshika mkono, akampeleka hata kwenye timu za vijana za hizi club zetu zilizoko Dar es Salaam. Hapa tuna KMC iko ligi kuu, tuna Yanga, tuna Simba, tuna Azam FC. Hizi ni timu zote ambazo ziko Dar es Salaam na zinashiriki ligi kuu.